Chura chura na ruka ruka chura, jamani chura huyo, mama chura huyo, Burundi chura huyo, mama chura huyo, Buyenzi chura huyo. Wewe, hii hapa ni Indundi TV, kwa kila kitu utakipata hapa, viwe vya kwangu, vya msanii mwingine na mwingine na mwingine, kwa habari zote moto moto unazipata Indundi TV.
Indundi TV nkuko nari nabibemereye ndabazaniye uwundi ni Snura, mama wa Chura kabisa. Ya azoba ari mu gitaramo kimwe na Christian Bella, Big Fizzo hamwe na Natasha. Snura, nakusalimia.
Mi mzima, sijui wewe.
Mimi mzima kabisa. Ulipopita ulionaje Burundi pale kuvutia?
Burundi pamenivutia sana, naweza nisiondoke.
Lakini hata kesho kutu ukiita, wakikuita utarudia.
Antarudi kabisa.
Kitu gani kilikuvutia?
Nimevutiwa na ukarimu, upendo, wamenipokea vizuri. Ni watu ambao wana upendo sana.
Jinsi wanavyosema Burundi ni nchi ya asali na maziwa kabisa. Na hata umeona pia.
Mimi mwenyewe napenda sana asali, napenda maziwa, napenda sana vitu vitamu. Kwa hiyo kwenye asali wamenifikisha kabisa.
Wewe tulia nyuma ya show utaona vipi Burundi tunapenda wageni na utaona vyakula vitamu vya Burundi. Saa tulikuwa tunaongelea about show ya kesho. Utaperform pia kwenye stage moja na Natasha, Fariaz msanii wa Burundi, na Christian Bella. Wewe una mashabiki unawaandalia nini? Wategemee nini kutoka kwa Snura?
Nimewaandalia vitu vikubwa sana, vitu vikubwa na vya kipekee. Kwa hiyo cha msingi wafike ili waje kuona show yangu inakuwaga vipi. Huenda wamekuwa wakisikia tu au wakiona, lakini kesho ni zaidi ya kusikia na kuona, wataona live kwa sababu walikuwa wanaona labda kwenye TV, kwenye social media na nini, lakini kesho wataniona live na kile ambacho nakifanya, na mimi mwenyewe wataniona live kila kitu. Kwa hiyo kesho yani chura kama zote, yani zote machura nimekuja nayo.
Machura amekuja nayo. Christian Bella ametuahidi kutoimba kwa CD. Hata wewe pia utaimba kwenye mziki wa live ama vipi?
Ya, ilikuwa nifanye hivyo lakini kutokana na matatizo ambayo niliyapata inakuwa ngumu kidogo. Ya, kwa hiyo sitaweza kufanya ile ya live, nitatumia CD.
Lakini I hope utafanya makubwa zaidi gisi unavyoahidi mashabiki wako mashabiki wa mziki gisi wanavyozoea. Chura umezileta kwa wingi. Kama sio hivyo tuna wasanii, baadhi ya wasanii wengi kibao wanafanya vizuri. Na ni wasanii wangapi kama Tanzania mnacheza mziki wa Burundi? Mara kidogo tunajua sio sana. Wasanii wangapi unawajua kama sio hawa mko pamoja kwenye show?
Nisiwe muongo. Nisiwe muongo, siwafahamu sana wasanii wa kutoka Burundi, labda niseme ni hao ambao niko nao ndo nawafahamu, ehe. Lakini ambacho naweza kuwaambia mashabiki wangu wote wa Burundi siku ya kesho, sidhani kama unaweza kufuatilia kwamba huyu amepiga CD au amefanya live. Kwa kile ambacho nitakachokifanya pale, unaweza ukasahau nyumbani, unajua. Kabisa. Nakwambia ukweli, sio kama natania. Kesho nyinyi si mtakuwepo, mtaona.
Yango bazishikire je ngushobora kwibagira muhira ubonye ibyo azoba yabateguriye ni Chura kabisa. Una muda mrefu Burundi, na kama una muda mrefu unapanga kujuana na wasanii kivipi? Na kama mtajuana unapanga kufanya collab na wasanii wangapi kutoka Burundi?
Sina muda mrefu sana, lakini kwa muda huu ambao niko nao nadhani kuna msanii, siwezi kusema ni nani kati ya hao ambao nafanya nao, nadhani tunaweza kufanya kitu. Yeah.
Na kuna kuaga ule kutoonekana sana wasanii wa Burundi kuchezwa nchi mbalimbali kama Tanzania. We are in East Africa. Tuwe kama familia. Wewe unaweza kushauri nini? Usiokope. Toboa kabisa. Wasanii wa Burundi kitu gani wanakosa haswa ili wachezwe sana sana nchi mbalimbali?
Kwanza wasirizike nyumbani, lakini pia hata hapa hapa nyumbani kwenyewe kuna kitu ambacho nimekiona pia wanatakiwa wakirekebishe, kwa sababu sisi kama ambavyo Bella alisema tunaheshimu sana media sana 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 sana, yani sana, kwa sababu media ndo kila kitu. Media ndo inafanya wa mashabiki waone Snura na nini, amefanya nini, ametoa nini, ameve. Kwa hiyo ni sehemu kubwa sana kwenye kazi yetu, ni sehemu kubwa. Kwa hiyo kitu ambacho kwanza nimekisoma kwao, bado media hawaichukulii, hawaipi kipaumbele. Wanatakiwa wajirekebishe hapo kuanzia hapa nyumbani, na kama wanashindwa kuipa kipaumbele media ya nyumbani, ndio maana inawafanya wanashindwa kupa kipaumbele hata media za nje. Kwao ni ngumu kutoa mziki wao nje. Wanatakiwa watoe kipaumbele kwa media ya nyumbani. Wakishakubalika nyumbani na media, kila kitu kiko sawa, ndio unatoka. Maana huwezi ukaacha nyumbani kwako pachafu kwenda kusafisha nje. Safisha nyumbani, ukishamaliza kusafisha nyumbani pasafi, toka sasa nenda kasafishe nje. Kwa maana waanze hapa kwanza. Wakishamaliza hapa watoke sasa nje. Waheshimu media na wajaribu kujituma na kutoa kazi nje.
Ya, acha nikushukuru kwanza kwa ushauri. Ewana, nyinyi ndo mnaambiwa, nyinyi ndo mnaelekezwa kusafisha kwanza nyumbani afu ndo mtoke nje. Acha nikushukuru wewe mpenzi mtazamaji wa Indundi TV. Don't forget kusubscribe na kufanya like ili na upane maoni yako kwa kile ambacho ulikisikia kwa Snura. Snura, acha nikushukuru sana.
Asante sana, nashukuru.